Ni shukuru tu wananchi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni kwamba mpaka sasa hivi tunavyoendelea, Kinondoni kwa maana ya mkoa wa kipolisi Kinondoni iko salama. Zoezi la upigaji kura limeanza majira ya saa 1 asubuhi na mpaka wanamaliza tulikuwa hatujaripotiwa taarifa yoyote ya matishio ya amani, kwa maana kwamba wananchi wamepiga kura zao kwa ustaarabu na amani kabisa. Kulikuwa na maneno kuvutana vutana asubuhi wakati zoezi linaanza, kuvutana vutana kwa lugha, maana kwa wengine walikuwa kutokuelewa na sehemu zingine kujibishana maneno ya mvutano vutano, lakini baada ya hapo zoezi liliendelea vizuri. Kwa hiyo niwahakikishie tu wananchi kwamba mpaka sasa hivi ninavyoongea hali ni shwari kabisa. Wito wangu kwamba tuendelee kuilinda amani yetu ya Tanzania, kwa sababu ndio tunu pekee tulioachiwa na waasisi wa nchi yetu na viongozi waliopo. Kwa hiyo tuilinde kwa gharama yoyote ile. Wale ambao wataanzisha vurugu za aina yoyote, jeshi la polisi limejipanga litakabiliana nao. Ni waase tu kwamba haruhusiwi mtu yeyote kuendelea kubaki kwenye eneo la kuhesabu kura. Wote wasubiri nyumbani au umbali wa mita 200 kama sheria inavyotaka. Vinginevyo wale wote watakaokaidi agizo hilo ambalo ni kwa mujibu wa sheria, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Na tuliweza kusikia hivi karibuni majira ya asubuhi anayegombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Kawe, Mheshimiwa Halima Mdee aliweza kushikiliwa na jeshi la polisi. Hili lina ukweli kiasi gani? Kuna nini kilitokea pengine hapo?
Ni kweli kulikuwa na maneno hayo ya kutoelewana. Mheshimiwa Halima Mdee nadhani alifika kwenye kituo mojawapo cha kupiga kura, na inawezekana kwa tafasiri yake alikuta mazingira ambayo yeye mwenyewe alitafasiri tofauti na kukawa na majibizano pale, lakini baadaye katika ufuatiliaji ilionekana kwamba basi hakuna tatizo kubwa. Kwa hiyo upigaji kura uliendelea na yeye mwenyewe hakushikiliwa, bali baada ya mazungumzo aliachiwa huru na kuendelea na taratibu zake ambazo alikuwa amejipangia mwenyewe.
Ni